Ndugu zangu, karibuni kusikiliza neno la Bwana wetu Yesu Kristo katika siku hii ya leo ya tarehe 26, Jumatatu ya Krismasi. Bwana awe nanyi. Somo katika Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo. Utukufu kwako Ee Bwana. Mathayo sura ya 10 aya ya 12 aya ya 17 hadi ya 22. Yesu aliwaambia mitume wake, jihadharini na wanadamu, maana watawapeleka mabarazani na katika masinagogi yao watawapiga. Nanyi mtachukuliwa mbele ya maliwali na wafalme kwa ajili yangu, kwa kuwa ushuhuda kwao na kwa mataifa. Lakini hapo watakapowapeleka, msifikiri fikiri jinsi mtakavyosema, maana mtapewa saa ile ile mtakayosema. Kwa kuwa si ninyi msemao, bali ni Roho wa Baba yenu asemaye ndani yenu. Na ndugu atamsaliti nduguye ili auawe, na baba atamsaliti mwana, na mwana atawainukia wazazi wao na kuwafisha. Nanyi mtakuwa mkichukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu. Lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Neno la Bwana. Ndugu zangu wapendwa, tukiwa katika sherehe za Krismasi, siku ya leo Mama Kanisa anatupa sikukuu ya Mtakatifu Stefano shahidi, ambaye anakuwa ni shahidi wa kwanza baada ya kuzaliwa Bwana wetu Yesu Kristo. Katika kipindi hiki cha Krismasi tunaona kwamba Kristo amezaliwa katika mioyo yetu, amezaliwa katika familia zetu, na huyu Mtakatifu Stefano anatudhihirishia wazi kwamba yuko imara katika kutetea imani yake na yuko imara katika kuyashika yale mausia ambayo Kristo alituwahusia. Nini maana ya Krismasi na nini maana ya mtoto huyo aliyezaliwa? Mtoto huyo aliyezaliwa ndiye atakayetuongoza. Mtoto huyo aliyezaliwa ndiye anayeleta amani ndani ya moyo wako. Mtoto huyo aliyezaliwa ndiye anayeleta amani ndani ya familia zetu. Tunaombwa kwamba kama tulivyosikia katika Injili ya leo, tusiwe na wasiwasi, maana mtoto amezaliwa. Tusifikiri fikiri tutaishi namna gani. Tukubali kwamba Mwenyezi Mungu ana mpango mkubwa katika maisha yetu. Na huo mpango utadhihirikaje? Ni kwamba mwaka umeumaliza na mwaka mwingine unaanza. Huyu ndiye mtoto ambaye amezaliwa katika moyo wako, amezaliwa katika maisha yako. Basi simama kidete, itetee imani yako, ishi maisha ambayo ni mazuri. Haya yote yaliyopita, haya yote ambayo umekumbana nayo mwaka 2023, 22 yamepita, lakini haya yanayoanza mwaka 2023 utaishi namna gani? Kama tulivyosafiri wote katika kipindi cha Majilio, na sasa tumefikia tamati ya sherehe yetu ya Krismasi, mtoto amezaliwa.
Na wimbo kama unavyosema, zaeni matunda mema, zaeni yenye baraka, zaeni matunda mema, zaeni ya heri. Kwa hiyo tunatumwa nasi sote, mtoto huyo aliyezaliwa, tuweze kuzaa matunda yaliyo mema, imani yetu iweze kukomaa na imani yetu iweze kuwa kama ya Stefano shahidi, nasi tuweze kulitetea hili neno na wala tusije tukatetereka katika maisha yetu. Niwatakie sherehe njema ya Krismasi ya pili, na Mwenyezi Mungu aendelee kuwajaza neema, amani iweze kuwa duniani kote, amani iweze kuwa katika nchi yetu ya Tanzania kama baba yetu wa taifa alivyotuletea amani na umoja akatuunganisha, basi naye Kristo aendelee kutuunganisha, aendelee kutupa umoja katika nchi yetu hii ya Tanzania. Tumsifu Yesu Kristo. Basi kwa majina ninaitwa Padri Renatus Karumuna. Mimi ni padri wa shirika la Roho Mtakatifu. Ninafanya kazi katika Jimbo Kuu Katoliki la Arusha katika parokia ya Engikareti huko Umasaini. Karibuni sana Umasaini, tukaruke kikimasai. Hey!